Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala nabiyil haqq wa rasulihi a'zam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Haithu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Thumma qala jalla subhanahu wa ta'ala qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, ila akhir al-aya. Waqala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam tudhkiru dhikrata almaut ama kafa bilmauti wa'dh. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibin nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi siyo kumshukuru Allah Mola ambaye ametujalia sisi tukakutana tena baada ya muda mrefu. Ama si kwa ujanja wetu kwamba sie tuna mipangilio na ni wajanja tunaelewa kila kitu, la, ni kwa uwezo na kudura zake. Vile vile nimetuma swala na amani kumlekezea Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye na jamaa zake. Ama bila kurefusha sana, leo hii tutazungumza japo kidogo tu, japo kidogo kukumbushana jambo ambalo kwamba tumeombwa sisi ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili tulizidishe liwe ni jingi mno katika akili zetu na liwe limepiga mapambaja katika vifua vyetu saa zote, sekunde zote, siku zote, kila tutakapokuwa neno hili tulikumbuke. Wamahi, na ni jambo gani hili? Jambo hili ni jambo mauti. Ikiwa kweli tunampenda kweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume asema tumpende na tumfuate. Katika aya niliyofungulia Allah anasema kumwambia Bwana Mtume atueleze sisi, qul, sema ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allaha, kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi mfuateni yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumfuata yeye Bwana Mtume ametufundisha mambo mengi, na yale ambayo kwamba ametufundisha leo hii ndio tunataka tuyazungumzie. La mwanzo ambalo kwamba ndilo linasimamia mada mzima, tunaizungumzia aya inayopatikana katika Suratul Jumua. Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza maneno haya, anasema qul, sema ewe Muhammad, uambie umati wako, sema ewe Muhammad, uwafahamishe umati wako. Tufahamishwe yapi? Allah anasema innal maut, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, waambie umma wako ewe Muhammad, qul, sema Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu, yale mauti mnayoyakimbia kila saa, yale mauti ambayo kwamba hamtaki yatajwe, yale mauti ambayo kwamba kila mkikumbuka mnachukia, yale mauti ambayo kwamba mkiyakumbuka kama mko macho basi usingizi unaruka, yale mauti ambayo kwamba mkiyakumbuka hata ndege kupanda hamtaki, yale mauti ambayo kwamba mkiyakumbuka pikipiki unaiogopa, Nissan unaogopa, trela unaogopa, roli unaogopa, basi unaliogopa kwa sababu unaechelea, ukiingia pale utakufa. Kupanda kwenye mti unaogopa. Sasa hayo mauti ambayo kwamba mnayakimbia, fa innahu mulaqikum, hayo mauti hapana shaka mtakutana nayo tu. Sasa ndugu yangu katika imani, jiulize, mauti haya utakuta katika akili yako unafikiria utakutana nayo kihadi gani? Umejiandaa vipi? Kwa sababu kuna mgeni lazima utakutana naye. Huyu mgeni ni mgeni mauti. Je, kule kukutana kwako wewe na huyo mgeni unatarajia utakutana naye kinjia gani? Mgeni huyo achagui dini, mgeni huyo achagui rangi, mgeni huyo achagui maumbile, mgeni huyo achagui ukoo, mgeni huyo achagui una mali ama wewe fukara. Mgeni huyu lazima utakutana naye, na aliyetumwa atueleze haya ni Bwana Mtume. Mtume anasema qul, sema, sema ya Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu, yale mauti mnayoyatoroka, fa innahu mulaqikum, mauti hayo hapana shaka mtakutana nayo.
Na kukutana na haya mauti si kwamba ukifa umekufa tu kitu natural uko juu juu tu ya ardhi, no. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha mtarudishwa kwa yule mjuzi wa siri na dhahiri. Mjuzi wa nini? Mjuzi wa yale mema uliyoyatenda Allah anayaona, na yale ambayo uliyafanya kwa siri Allah anayaona. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha mtarudishwa kwa yule mjuzi wa siri na dhahiri. Lengo ni nini? Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, ili mkaonyeshwe, ili mkaambiwe yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyafanya katika hii ardhi, ili mkalipwe aliyetenda mema akalipwe mema, mlipwe aliyetenda mawi alipwe mawi, ili mkalipwe kutokamana na zile pitapita zenu. Mdomo ule ambao kwamba ulipewa uliutumia vipi? Allah anatufahamisha ndani ya Qur'an katika surati Takathur aya ya mwisho, thumma latusaluna yawma idhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kutokamana na neema zote mlizopewa. Kisha mtaulizwa kutokamana na kila kitu ambacho kwamba mko nacho katika mili yenu, mtakwenda kuulizwa nacho. Kunako mdomo ulivyoutumia utakwenda kuulizwa nao, ili siku ukija ukifunga, siku mgeni akija utakwenda kuulizwa nao. Macho utaulizwa nayo, mkono utaulizwa nayo, akili ulivyoitumia utaulizwa, tumbo utaulizwa nalo, wakadhalika na vingine vingine vyote utaulizwa navyo. Sasa je, tumejiandaa vipi na huyu mgeni ambaye kwamba akitujidia mgeni huyu ndiye tunakwenda moja kwa moja kwenye haya maswali? Qul, sema ya Muhammad, innal mauta alladhi tafiruna minhu, yale mauti ambayo kwamba mnayaogopa, fa innahu mulaqikum, hapana shaka mauti haya mtakutana nayo. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha mtarudishwa kwa mjuzi wa siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, ili mkaambiwe yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyatenda. Sasa cha kushangaza mwanadamu, mimi na wewe ambao kwamba tunashangaza, Allah anazungumza tena katika aya ambayo kwamba tunataka kumalizia. Allah anatuuliza swali, kaifa takfuruna billahi. Sasa vipi mwanadamu unaupata ujasiri wa kumkosea Mwenyezi Mungu? Wa kuntum amwata, baada ya kwamba nyinyi mlikuwa wafu, nyinyi mlikuwa hampo katika hii ardhi, hamkuwepo wala mlikuwa hamtambuliki nyinyi. Fa ahyakum, Mungu kwa kudura zake akawahuisha, Mungu akajalia mkazaliwa mkaja. Thumma yumitukum, kisha mtakufa au kisha mtafishwa, mtakufa. Thumma yuhyikum, kisha Allah atawafufueni kwa mara ya mwisho. Thumma ilayhi turjaun, kisha kwake mtaregea. Mwema akalipwe mema, aliyetenda maovu akalipwe maovu. Angalia, Mungu ameturahisishia kila kitu. Imagine mwalimu ameutunga mtihani na baadaye akamwagizia msimamizi wa mtihani aje awafundishe huo huo mtihani, si ati awafundishe njia ya kufanya mtihani, akawafundisha huo huo mtihani wenyewe na majibu yake, kwamba namba 1 ukijibu A utapata ndilo jibu, namba 2 A hivyo hivyo, namba 3 A, mkapelekwa mpaka namba 13, mumeambiwa majibu yote, alafu bado unapata 0 mwanadamu, alafu bado unapata 0. Kwamba Allah ametushatayarishia mtihani kuja hapo ulimwenguni na matendo yote tuliyopewa. Allah ameisukuma akazungumza, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, anataka kuona kati yetu ni nani atafanya matendo mazuri. Atakayetenda mazuri Allah amlipe mazuri, na atakayetenda maovu Allah akamwadhibu. Sasa angalia, ushapewa kila kitu. Allah anatueleza kwamba ametupatia njia mbili, imma shakiran, ima tushukuru tutende mazuri, Mungu akatutie katika pepo, imma kafura, ima tutende maovu, Mungu akatuadhibu atutie motoni. Njia zote tumepewa, ya kufeli na njia ya kufaulu, na zote tukaambiwa ukifanya hii njia hii utafaulu, utaipata pepo ambayo kwamba kila mtu anaitaka, na ukifanya hivi utafeli, utapata moto. Kila kitu tumewekewa wazi. Je, mwanadamu, mimi na wewe, vile vile ambavyo kwamba tunasema my life my choice, my life is my choice. Sasa vile vile ambavyo kwamba unajipendekesha, je, unajua choice yako unapojipendeka ni wapi? Kiufupi tu, nasaha yangu napenda tunizungumze kwamba tuamke binadamu tulipo tumedada usingizi mzito, usingizi ambao kwamba hata mbu kutuuma hawataki, kwa sababu wanashangaa kwamba sisi tumekufa. Sasa kabla tukufe, basi tuamke penye tuko, kwa sababu sipo mahala sahihi tulipo. Bwana Mtume anatuambia ili tuweze kukumbuka kuwa ametumwa yeye atueleze Kwamba yale mauti tunayoyakimbia kimbia, ambayo kwamba hatutaki yatajwe panapo raha zetu, mauti yale tutakutana nayo tu. Sasa kabla tukutane nayo, tumejiandaa vipi? Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na tuepushe na kila lenye gharadhi, atujalie mauti yakitujilia sisi tuwe tuko katika njia njema, njia ambayo kwamba yeye mwenyewe Mungu anaridhia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum wa minkum.